Chama chetu kimetoa fursa ya kuchukua watu fomu. Sasa ni fursa nzuri muhimu, lakini isitutengenezee uadui. Isifike mahala mkagombana, kila mtu anataka udiwani, kama vile ukiukosa udiwani utakufa. Uchaguzi huu usitutengenezee uadui, ukatuunganishe zaidi, ukatufanya tukawe na upendo zaidi. Tusikubali rushwa ituchagulie viongozi. Apandacho mtu anavuna.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Naomba niongee maneno kadha ambayo naamini kabisa yataeleweka. Mheshimiwa Paul Makonda namuona kama ni mtu ambaye atakuja kuwa rais, sijui ni mwaka gani, ila namuona ni mtu ambaye atakuja kuwa rais kwa miaka ya mbeleni baadaye, na hata kama hatakuja kuwa rais, ila mahali popote atakapokuwa akiwekwa ama cheo chochote ambacho atakuwa akivishwa, ni cheo ambacho atakuwa akikitumia kunufaisha watu, raia ama wananchi, na si kujinufaisha yeye. Mfano kwa alivyokuwa akifanya John Pombe Magufuli, alitumia cheo chake, alitumia urais wake kwa lengo, kwa kusudi, kwa lengo, kwa kusudi, kwa madhumuni wote wananchi wa hali ya chini, wa hali tete, walioonewa, waliodhulumiwa haki zao, mali zao, na kwa namna zozote zile, alikuwa akitumia, akipambana, akitumia cheo chake ili kuleta matokeo chanya kwa raia ama kwa wananchi wa hali tete ama wa hali ya chini, wale ambao hawawezi kujisemea. Ndivyo ninavyomuona Mheshimiwa Paul Makonda kwa namna akifuata nyayo za Magufuli. Mheshimiwa Paul Makonda namuona ni mtu ambaye anatumia cheo chake, nafasi yake, ama cheo chochote ambacho atakuwa akipewa, ni cheo ambacho anakitumia kwa ajili ya kuwanufaisha watu ama wananchi wa hali za chini ambao always huwa wanaonewa, huwa wanadhulumiwa na kutapeliwa haki zao. Mheshimiwa Paul Makonda namuona ni mtu wa hivyo. Namuona ni mtu ambaye anajaribu kupambana, kupenyeza ili walau haki ishike namba moja kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Paul Makonda namuona ni mtu ambaye hapiganii yeye ni chama gani, hapambanii kushika cheo ama nafasi alionayo kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Ni mtu anayepambana ama kumtazama mtu ambaye anatembea kwenye haki, mtu wa haki, mtu ambaye anatazama wangapi ama watu wanapewa haki kiasi gani katika zile ambazo wamedhulumiwa, wametapeliwa, wameonewa na namna zingine kadha wa kadha. Sasa naongelea nini hapa?
Namwongelea Mheshimiwa Paul Makonda kwamba ajaribu kuchukua fomu ya urais. Najua ni kitu ambacho hakiwezekani, ni haiwezekani, hakiwezekani, ni kwa sababu ni mmoja tu kwa sasa ambaye hata kwenye chama hicho hata ila naamini Mungu kwa neema yake, kwa kusudi lake, kwa lengo lake, ili kuja kutuokoa sisi wanyonge tulio hali ya chini, tulio hali tete, ambao always hatuwezi kujisemea, always tunasubiri kusemewa, kutetewa, kusaidiwa. Naamini atakuja atokee Paul Makonda ama aliye na namna kama za Paul Makonda ambaye kachukua kwa Mheshimiwa Magufuli, atakuja atokee, atakuja atokee na atatutetea, kwa sababu kwa sasa kuna watu wanalia, wanazimwa, kuna watu wanaonewa, wanazimwa, kuna watu wanapotezwa, wanazimwa, kuna watu wanatekwa, wanazimwa, na namna nyingi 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 zinazotokea katika taifa letu la Tanzania. Hapa tulipo tunahitaji mkono wa Mungu tu. Hapa tulipo tunasubiri mkono wa Mungu tu, neema ya Mungu tu, kwa sababu hakuna kilio ambacho unaweza ukalia kwa sasa ukasikilizwa. Hakuna namna ambazo unaweza ukazifanya ukisubutu ama ukajaribu kwa namna yoyote ile, lazima utatupiwa kwa maana Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Utatupiwa jina lolote baya ili kuhalalisha kukuteka, ili kuhalalisha kukuumiza, ili kuhalalisha kukuua, ili kuhalalisha kukufanya chochote ama lolote liwezekanalo kwako. Yote katika yote, yote katika yote, naweza nikasema ya kwamba huyu jamaa Mheshimiwa Paul Makonda, nimeona comments nyingi, watu wengi wakiongea na wakisema huyu jamaa angekuwa rais tu, huyu jamaa angeshikilia, huyu jamaa angetuendesha, angeshikilia usukani, huyu jamaa huyu anaweza, angeweza, huja anafuata nyayo za Magufuli, anatembea. Comments nyingi katika video ambayo nimeiupload hapo nyuma, nimeona comments nyingi wakimtakia mema, kazi njema, afanye kama alivyokuwa akifanya Magufuli, na namna nyingi. Yote katika yote, naweza nikasema anaweza. Huyu yawezekana jicho la Mungu linamtazama, yawezekana jicho la Mungu linamtazama. Ni tu namwombea tu kwa dua na sala na maombi, asizimie moyo tu. Huyu yawezekana akaja kuwa mkombozi wetu ama mtetezi wetu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Naamini kabisa yawezekana yeye kama yeye binafsi, yeye kama yeye, yawezekana hajijui, ila kwa sisi watu wa Mungu tunaomtazama, tunamtazama kama ni moja ya mtu ambaye anaweza akaja kuwa mwana mageuzi kama aliyokuwa nayo Mheshimiwa Magufuli. Mimi siungi mkono chama husika kwa sababu sina chama chochote. Mimi namuunga mkono mtu ambaye hapendi wengine waonewe, yuko lazi kupoteza cheo chake, yupo lazi kupoteza nafasi yake ili tu wawili watatu wapate haki zao. Nipo upande wa haki, nipo upande wa mtu wa haki, nipo upande wa mtu anayepigania siku zote, anayepigania watu wapate haki. Haijalishi huyo ni chama gani, haijalishi yuko chama gani, haijalishi anasali hasali, huyo nitakuwa pamoja naye wazi wazi. Mheshimiwa Paul Makonda ni mmoja mtu anayesubutu, anayejaribu, anayesubutu kutokeza, kuitokeza, kuivumbua, kuinua haki isimame, kwa sababu naona ni mmoja ya mtu ambaye kalishika lile neno moja ambalo anasema penda yale ambayo hata wewe unapenda kutendewa, usipende yale ambayo hata wewe haupendi kutendewa. Ni mmoja ya mtu ambaye kashika sana hilo neno, kalishika sana, hata kama halitaji, halipo kwenye ufahamu wake, ila yale anayoyafanya ni yale ambayo always hata angekuwa yeye angependa kutendewa kama yeye yale ambayo anatendea wengine, anapambania haki za wengine. Hata yeye angekuwa ni mtu wa chini, angependa kupambaniwa haki, kupambaniwa ili mradi tu hapate haki yake. Ila ni mmoja mtu ambaye anapambana haki itokeze juu, iwe kinara. Na sisi wananchi tunachotaka, tunachopenda ni haki iwe mstari wa mbele. Haijalishi ni wa chama gani ambaye atafurukuta, atapambana ili aichipuze hiyo haki, ila tunachotaka ni haki iwe mstari wa mbele kama alivyokuwepo Mheshimiwa Magufuli JPM. Haki ilikuwa kinara cha juu sana, cha juu sana, cha juu sana. Aliikataa rushwa, aliikataa sana, aliipinga sana. Maneno yake aliipinga, ufahamu wake uliipinga, action za hatua zake alizokuwa akizichukua ziliipinga rushwa. Ndivyo anavyofanya Mheshimiwa Paul Makonda, anafuata mule mule, anafuata nyayo zile zile za Mheshimiwa Magufuli JPM. Na kuombea dua na sala, dua na sala zikafanya jambo, Mungu wa mbinguni akafanya jambo, akakutokeze ukawe kinara cha kuipeperusha haki, cha kuipeperusha haki juu. Mungu wa mbinguni akakufanye Mheshimiwa Paul Makonda ukawe na msuli huo huo ulionao, ulioanza nao, ndio msuli ambao ukasonge nao mbele sana, ili tu kuitokeza, kuipenyesha haki katika nchi yetu hii ya Tanzania. Naamini kabisa dua na sala na maombi ambazo wananchi watu tunakuombea kila siku, naamini kabisa, naamini kabisa, naamini kabisa katika cheo ama nafasi yoyote ambayo utakuwa ukitupiwa, naamini kuna jambo, kuna alama huwa unaiacha hapo, na wananchi huwa wanafurahia sana matunda ambayo ukionyesha. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyinyi nyote.